Kwa mwaka huu wa 2024, maana hapa tunazungumzia hija 2024. Mwaka huu tunakusudia kusafirisha mahujaji 3700 kwa Tanzania bara na visiwani. Tukiweza kufikia idadi hii kama ambavyo tumeiomba Wizaratul Hajj, itakuwa ni mwendelezo wa harakati ambazo tumezianza tangu miaka mitatu iliyopita ya kuhakikisha tunafikia kota yetu tuliopangiwa na serikali ya Saudi Arabia ya kuruhusiwa kusafirisha mahujaji 25,000. Tanzania katika mgao wake ulioko Wizaratul Hajj tumepangiwa au tumeruhusiwa kusafirisha mahujaji 25,000. Lakini idadi hii miaka mingi hatujaigusa hata kidogo. Kuna mwaka tumesafirisha mahujaji 1700 hapa. Nakumbuka Sheikh Said, eh? Kuna mwaka tumesafirisha mahujaji 1800, 2000, 2500. Mwaka jana tuliweka rekodi ya kusafirisha mahujaji 3100, kitu kama hiki. Na hii imetupa matumaini kwamba hii idadi ya 3700 tutaifikia. Na inshallah lengo letu ni kuweza kufikia mahujaji 5000 kwenda mbele katika kipindi kifupi kijacho. Kutokana na maboresho mengi yanayoendelea kufanywa na serikali ya Saudi Arabia katika sekta hii ya hija, tunalazimika na sisi kwenda na kasi hiyo. Hivyo basi, natoa wito kwa taasisi na mahujaji watarajiwa, tuondokane na mazoea yetu ya kuwa maandalizi ya hija yanakuwa baada ya mwezi wa Ramadhani. Watu wengi mindset zetu, hija ni baada ya Ramadhani. Sasa hiki ni kinyume kabisa na maandalizi ya hija au na matayarisho ya hija katika miaka hii tulionayo. Kwa mujibu wa maelekezo ya Wizara ya Hija, ifikapo mwezi Shabani tarehe 15 sawasawa na tarehe 25 Februari 2024, maandalizi yote ya hija yawe yamekamilika, na kuanzia hapo zoezi litakalofuatia ni la utoaji wa visa. Haya ni maelekezo ya serikali ya Saudi Arabia na yapo karibu kila mwaka, kwamba ikifika mwezi 15 Shabani, masuala yatakayozungumzwa hapo tena ni masuala ya utoaji visa, sio kwamba ndio mtu anaanza kukusanya mahujaji sasa. Tabia sugu ya kupuuza maelekezo ya Wizara ya Hija inaweza kutuletea msiba mkubwa wa mahujaji wetu kushindwa kusafiri, huku baadhi ya gharama zikiwa zimeshalipwa. Kama nilivyoeleza mwanzo, miamala yote inafanywa kwa kutumia mtandao na anayekontroli mitandao ni Wizara ya Hija yenyewe. Ikifika mwezi 15 Shaaban sawa sawa na 25 Februari ya 2024, wakizima mtandao khalas. Labda Tanzania tumuombe Mungu isije kawa ndio nchi ya kutolewa mfano kwamba sasa Tanzania mahujaji wameshindwa kwenda kwa sababu mtandao umefungwa. Mwaka jana na mwaka juzi walijaribu, wanafunga kidogo alafu wanaachia. Mwaka jana na mwaka juzi imetokea hiyo. Sasa Allah Allah taasisi za hija, Allah Allah mahujaji ambao wanatusikiliza, tusibahatishe. Kitokea kwamba mtandao umefungwa utakuwa ni msiba mkubwa sana. Na jambo jepesi tu kuhakikisha kwamba ikifika mwezi wa Shaaban tumeshamaliza, tunashughulika na masuala mengine. Kwa mwaka huu wa 2024, taasisi ambazo zinatambulishwa hapa leo ndizo zitakazosafirisha mahujaji inshallah. Taasisi hizi ni kama zifuatazo. Wenyewe wenyeji Al-Majlisul A'la, yani Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA. Taasisi ya pili ni Ahlu Da'wa.
Taasisi ya tatu ni Jamarat. Taasisi ya nne ni Travel Agent, ni Peace Travel. Taasisi ya tano ni M2 Travel. Taasisi ya sita ni Ibn Batuta. Taasisi ya saba ni Zamzam Center. Taasisi ya nane ni Haji Trust, Muslim Haji Trust. Taasisi ya tisa ni Al Husna Haji Trust. Taasisi ya 10 ni Manasik Hajj. Taasisi ya 11 ni Masjid Adli. Taasisi ya 12 ni Furqan Hajj and Umrah. Taasisi ya 13 ni Ajwa Hajj and Travel Agency. Taasisi ya 14 Al Hashimi Agency for Hajj and Umrah. Taasisi ya 15 ni Safa Travel. Taasisi ya 16 ni At-Taif Hajj and Umrah. Taasisi ya 17 ni Al Khaybar Hajj and Umrah. Taasisi ya 18 Jof Hajj and Umrah. Taasisi ya 19 ni Nasiha Hajj and Travel Agency. Taasisi ya 20 Musafir Hajj. Taasisi ya 21 ni Sagaf Hajj and Umrah. Taasisi ya 22 ya Suta Hajj and Umrah. Taasisi ya 23 Masjid Jibal Hira. Taasisi ya 24 ni I Travel Hajj and Umrah. Kuna taasisi inaitwa Uhud Hajj Travel. Taasisi hii imesajiliwa na ofisi yetu ya uratibu iliyoko Zanzibar, lakini kwa kuwa wapo hapa na vile vile tunawapa heshima ya kuwatambulisha. Waheshimiwa wageni maalum, waheshimiwa waandishi wa habari, taasisi hizi tutazikabidhi vyeti vya kuzitambua leo hii katika hafla hii, na nachukua fursa hii kuwasisitizia sana kufanya kazi zenu kwa uweledi na uaminifu sana katika kazi hii bora kabisa ya kuwatumikia wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hajj Mission mna wajibu pia kwa mkubwa sana katika kazi hii, kwamba hasa kuzungumza na wafadhili. Sijui nini mfanye, mzungumze na wafadhili mpaka waelewe, kwa sababu kusema tu mnaweza mkasema watu wasielewe, na miaka sasa wafadhili wanaambiwa lakini hawaelewi. Sasa nini kifanyike mpaka wafadhili waelewe kwamba muda wa mwisho kujiandikisha haji wake anayetaka kumpeleka Maka ni katika mwezi wa Shaabani? Sijui nini kifanyike. Wanaoona hija ni baada ya Ramadhani ni wafadhili, kwa maoni yangu mimi, kwa sababu Watanzania wengi wanapelekwa hija, si kwamba wanapelekwa na nyinyi kama mataasisi, wanapelekwa na wenye fedha, wafadhili ndio wanaowapeleka hija, na wao ofa zao hizo, ufadhili wao huo ni baada ya Ramadhani. Mtu ameshafungua basi hajui kutokea wapi, anaona simu, bwana jiandae uende hija, kila kitu utapewa, katafute pasipoti na tafuta shirika gani likupeleke. Wala hakutegemea kwamba atakwenda hija kwa namna gani. Lakini lingine ni kwamba hija jamani ni soko. Hija ni soko, na maneno haya huwa anajaribu kudokeza kila mwaka. Hija ni soko na hija na haja, na soko hili sisi kama Watanzania tunalipoteza. Sisi tunawaona wenzetu kule wa Nigeria, wa nani, wanatumia Mina kama soko, wanatumia Saudi Arabia kama soko, wamachinga wao wanakuja pale wanafanya biashara. Sisi tunakwama wapi? Kwa nini sisi kama Watanzania hatuonekani katika ramani ya wamachinga wetu kwenda kufanya biashara kule? Na kitu ambacho kama ingelikuwa haiwezekani, mbona wenzetu wanaweza? Ila tu hatujaamua.
Zamani wazee walikuwa wanakwenda wanarudi, hakuna mambo ya picha, na unaona mtu ana ikhlasi, lakini sasa hivi ria imeshika nafasi katika ibada zetu zote, ongezea na hiyo hija. Kwa hivyo mi mambo yangu yalikuwa hayo mawili. Kwanza tuelewe tumebeba jukumu kubwa, na vile vile tuwe na ikhlas, tuepukane na ria, tuwafundishe mahujaji wengi katika Wakati wa hija tunakuwa na semina mbalimbali. Sasa waambiwe mahujaji wengine hawajui, anaona kama vile pale amekwenda kutalii tu. Ndio maana zinawekwa semina ili watu waelewe wanakwenda wapi, wanakwenda katika mji gani. Ule ni mji mtakatifu, man dakhalahu kana amina, atakayeingia yuko kwenye amani. Sasa kwa nini tunaingia tunakuwa hatujitambui? Sasa haya yote ni katika jumla ya majukumu ambayo kwamba wanaopeleka watu hija kule ni juu yao kuwafahamisha ili waweze kuhiji hija yao kama alivyoagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe katika hayo kuyatekeleza, ili hija zetu ziwe salama, hija zetu ziwe hija mabrur. Alhajjul mabrur laisa lahu jazaun illa aljanna. Hija iliyo isiyochanganyika na dhambi ndani yake, ndio Mtume anasema ndio hajjul mabrur, haina malipo isipokuwa pepo. Sasa ikiwa tunapiga piga mapicha, unarusha huko kwenye hija hii, haiko sawa sawa.
Alhamdulillah, tunashukuru taarifa zimetolewa mapema, lakini kwa sasa hivi inabidi mahujaji wajiandae mapema kutokana na tarehe zilizotolewa, tofauti na mazoea ya miaka yote ambayo watu wanasubiri mwisho wa karibia wakati wa haji. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunawaomba waje kujiandikisha mapema kabla ya tarehe 20, tarehe 15 Shabani au tarehe 25 mwezi wa Februari ili kuweza kuandalia huduma nzuri kwa ajili ya ibada ya haji.
Labda kwa mtu ambaye atachelewa nini kitatokea? Maanake ratiba zimebadilika.
Ratiba zimebadilika, kwa hiyo athari ya kuchelewa kuja kujiandikisha ni kuna uwezekano mkubwa wa kukosa kwenda kuhiji, na hasa inabidi apate watu ambao walioandikishwa, waliosajiliwa leo katika kutoa taratibu za haji. Otherwise atapata shida na atashindwa kwenda kusafiri, itabidi asubirie mwakani.